Kanyari amekasirika na anasema atapigana na huyo mzungu mpaka apewe watoto wake. Anasema hata kama mtoto wake amesema wasipigane, atapigana juu chini apate watoto wake. Haezi zalia mwanaume mwingine watoto na akatalie. Hebu sikizeni.
People say, unajua mimi nashangaa, I don't want to kuongea about it, but I just wonder it, Kanyari, hiyo vituko yake, asipatiwe mtoto, ni vituko gani nimefanya Kenya kubwa? What is that big I have ever done? Please, answer watu wa social media, Facebook na TikTok, jibuni, nini kubwa nishawaifanya? Kuchoma nyama kwa kanisa? Is
Anasema kwa nini Kanyari anawauliza nyinyi, kwa nini mnasema ati anakuanga na vituko asipewe watoto? Eh? Anawauliza ni hii kuchoma nyama kwa kanisa ama ni ile mayai? Anataka mumujibu.
that something big? Hata nitachoma na nina mpango wa kuchukua ng'ombe mzima nitachomea hapa. Hiyo kitu ambayo mtaki nifanye ndio nitafanya, ndio mkasirike. Watu wasikukalie. You have also your rights. Wangapi wanasema ni ukweli? You have your rights. Betty Bayo amekufa akiogopa social media. Social media itasema nini? Watu watasema nini? Sasa ni makosa gani which mistake have I done? Ati kwa sababu niliitisha 310. Wewe unajua makanisa yake yanaitiwa pesa ngapi? Nasikia mtu anaambiwa 7000.
Well, guys, Kanyari ameamua kutapika kila kitu. Sasa hebu tuone vile Wakenya wanareactia, wanamwambia aje. Anasema apewe watoto ama asipewe. Huyu anasema huyu alikuwa anaomba Betty akufe. There is a point here. Hata wazimu hukaa na watoto wake. Huyu hata hahuzuniki kwa kifo cha Betty. Haya. Umefurahia sana vile Betty amekufa, lakini wewe yako itafika. Fundi wako achinjwe Christmas. Kwani hujaoga toka siku ya mazishi? Taylor wa Kanyari haojiwe kiasi. Ni ukweli hadi wazimu hukaa na watoi wake. Na mark you, this is dad who has been there for the kids since wakuwe wadogo, hajaanza kuwa responsible saa hii. Hata wazimu anakaanga na watoto wake, hiyo imeniguza haki. Oye, patieni huyo mzee watoto wake. Mzazi ni mzazi no matter what. Fala sana ya pasta. Kuchoma hadi funda, hiyo ni shida yako muujia. Ya 310, mnasomanga Bible saa ngapi? Kichwa kama rungu. Kanyari huyu fundi alikuangusha. Watoi ni wako cause Mungu ako na wewe. Imagine watakuja kwako cause ni damu yako na the best thing hukuwaachilia. I salute you. Sasa kila siku atakuwa akihubiri tu hii maneno ya Betty. Take everything that belongs to you, my dad. Ulihakikisha hata wewe umevaa green. Ameenda kushona suti ya green after matanga. Fundi ni mmoja. Kama hawakutaki utadu. True my guy. Hata ukifanya nini watoto ni wako baba. Usiishi watu na hata ukifanya kila mtu na maisha yake. Ukweli Kanyari, kwa nini hakuzaa wake? Kila mtu alee watoto wake. Wewe piga mdomo na dada napeleka watoto Naivasha. Fundi ni bolo, hii ulitoa wapi? Watu wajifunze kumind their own business. Very true, watoto ni wako. Why can't you just seek their dad and talk privately? Chukua watoto wako pastor, you are a responsible dad. Mke wako aliolewa na watoto na akalipiwa mahari, we kaa kando. Watoto ni watashi. Hata upatiwe unajua vizuri it's a taboo. But unataka tu kuletea watoto laana juu ya kujipenda.
Sky amesema tusikubuli lakini wewe ndio unatubuli. Upewe watoto. Kwani fundi sio mmoja tena wateule. Anyway, hata mwenda wazimu anakaanga na watoto wake. Kanyari apewe watoto wake, Brownie azae wake. Sijawahi ona Kanyari na nguo za pastors, rada yake. Kuna kula pesa polepole. But remember, kifo ya Betty usiwe umemtoa kafara. Kozi ya dunia ni ya dunia, kozi unakaa kushabikia kifo ya Betty. Mbona watoto hawakukuja kanisa, utashtukia wako US. Hata mwenda wazimu hutunza watoto wao. Enda tao Nairobi wako nao kidete. Watoto watakam, time will tell. Usijipatie pressure. Aya, Tasha alikuachia suti. Ama huyu ndio alifanya ile kitu. I need this confidence. Kama unataka watoto, kata memehehe. Pewa watoto wako, huyo Tasha kazae wake. Kwani hata nyoka inanyang'anyang'wa watoto wake? Huyu yuafurahia kifo ya Betty jamani. Yes, hizo dhabihu unatoa kafara kwa madhabahu. Pewa watoto wako, simple. Very nice. Kanyari kama ni jina ilishaharibika kitambo, so you do what makes you happy. Haukuweka pin kwa simu zao watume 310. Ni kama ulikuwa unauliza Betty atakufa lini. Uzuri, Sky is bright girl. Ah, trust a tailor at your own risk. Swali ni, hawa watoto wanakutaka? We pewa tu watoto ni wako. Nyoka apewe watoto. Tena mnasema amefurahi, mnatakanga nini? Yes, watoto ni wako. We tulia, hawa watoto wanalindwa na Mungu, sio wewe. Wewe ni support. Patieni Victor Kanyari watoto. Sasa why is congregation clapping? Ulikuwa unataka Betty akufe ndio uchukue watoto? Mnaona huku wachukua akiwa hai, kwenda huko. Mbona huku wachukua wakiwa hai? Ni umaskini na wivu inasumbua watu. Social media is sick. How can you say a parent is not fit to bring up these kids? Mwache umatako. I saw someone saying Kanyari had the green suit but chose the black suit. Hii social media ukiona kitu kuna kaukweli. Hata mlevi mtoto wake anajua ni mzazi wake. Very true, I just said it. Hata wazimu huwezi mnyang'anya mtoto. Damu ni yako, wapende wasipende ni copyright. Ulifikiri Tasha anapendwa na watoi juu ya kuvaa green hata we ukaishona. Bibi hajielewi na watoto wangu wa, Yapewa watoto na si tafadhali. Which rights? 310? You are right, Kanyari. Better devil I know. Get your kids, you are a father figure. I support Pastor Kanyari apewe watoto. Ameamua kushona suti ya olive green. Oye guy, mimi nipewe. Ile akili iko na Sky ndio ilifaa kuwa na Kanyari. She is pleading people from talking this issue na yeye huku ni kupayuka tu. So guys, what do you think about it?